Mheshimiwa Ndugai ananisikiliza vizuri na Mheshimiwa Malecela ananisikiliza vizuri. Hatuwezi tukawa na makao makuu halafu tuanze kuwalisha watu wa makao makuu chakula. Makao makuu haya yamekuja pia kwa kuwasaidia wale watani zangu Wagogo wafanye kazi. Na ninawapongeza sana kwa sababu kila ninapozunguka nikienda mbele kule kuna mahindi mpaka mmelima mengi. Mwaka huu mna njaa, Mheshimiwa Malecela. Wakusikie kabisa, njoo hapa Malecela wakusikie bwana. Kwanza tunafanana hata kwa kipara kipara hivi. Hebu waeleze watani zangu bana. Karibu bana.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ningependa kukuhakikishia, maanake nijibu swali uliloniuliza na kwa kifupi. Kwa mwaka huu watu wa Dodoma waliofanya kazi vizuri na kulima vizuri hawatakuwa na njaa, lakini kutakuwa na mtu mmoja hapa na pale ambaye hakufanya kazi kama anavyotakiwa, watakuwa na njaa. Na ningependa tu kukuhakikishia Mheshimiwa Rais kwamba sisi wananchi wa Dodoma juu ya kupokea haya makao makuu kwa mikono miwili na kweli kukushukuru kutoka moyoni mwetu, kwa sababu makao makuu kuja Dodoma yatakuwa hapa, nitumie neno gani, mpaka milele. Sasa hicho kwa wenyeji wa Dodoma tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwamba umetufanyia hilo, na tunasema asante, na utaandikwa hata kwenye historia kwamba tutaiandika sijui Dodoma alafu in bracket Magufuli. Tunakushukuru sana, asante sana.